Ndugu zangu wa Tanzania na wawekezaji na wafanyabiashara na watumishi wa umma na wale wasiokuwa wale sekta binafsi, kubwa zaidi ni kwamba tunapoadhimisha siku hii ya leo lazima tujitathmini mara mbili mbili kwamba nini tunapaswa kukifanya kuhakikisha tuweze kusonga mbele. Kupitia hadhara hii, naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, hakikisha kwamba tuangalie kama kuna changamoto ya kisheria yoyote ama ya kikanuni inayokwamisha wafanyabiashara wakashindwa kushiriki vizuri katika upande wa ushindani. Hakikisha kwamba wasilisha maeneo yote ya kisheria ambayo huenda yana changamoto kwa wafanyabiashara. Lakini eneo la pili ni swala zima, mkurugenzi wa FCC ambao unajua unafanya kazi kubwa sana. Jambo kubwa ni kwamba hakikisha kwamba unaimarisha mifumo ya kibiashara ya kusaidisha biashara nchini mwetu, na hasa nakumbuka hivi karibuni tumepitisha sheria yetu ya FCC kuifanya marejeo. Katika upande huo ni kwamba kuna kitu kinaitwa meja, ambao tunaamini kwamba wawekezaji wakubwa na makampuni makubwa yanaweza kaungana, lengo kubwa ni kuongeza tija katika nchi yetu. Eneo hilo ukiwa mtendaji mkuu wa taasisi hii na bodi yetu ya FCC, hakikisheni kwamba michakato yote ya mapitio ya mergers ama maunganiko ya makampuni mnaifanya kwa haraka, kwa lengo kubwa ni kwamba vijana wetu wa Kitanzania waweze kupata ajira. Kama nilivyofahamu leo sasa hivi vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu wastani sasa hivi 67,000 kwa mwaka. Serikali haiwezi kuajiri watu hao wote. Absorption capacity lazima iwe katika upande wa private sector. Katika eneo hilo lazima FCC tutengeneze mazingira ya haraka yale makampuni ambayo yanataka kuongeza uzalishaji, na hasa katika miunganiko ya makampuni hayo, endeleeni kwa haraka. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kuhakikisha uwekezaji tunauchagiza. Lakini halikadhalika wafanya biashara, kama nilivyosema awali, ya kwamba nchi yetu leo hii imepata fursa katika masoko haya, soko la Afrika Mashariki, soko la SADC na soko huru la Afrika. Lengo kubwa ni kwamba eneo hili tujichagize vizuri kuhakikisha tunachangamkia eneo hili katika upande wa biashara. Na sio hilo tu, na yale masoko ya nje kama AGOA na mengine. Hakikisheni wafanya biashara tupate fursa hilo. Lengo kubwa ni kwamba tukuze uchumi wa nchi yetu. Rasilimali tulizokuwa nazo, tuna kila sababu GDP yetu iweze kuongezeka kutoka bilioni 80 ya sasa, tuna kila sababu kuweza kuiongeza mara baada ya mchakato huu mzuri wa wafanyabiashara wakihakikisha tunatumia hizi fursa vizuri ambazo ziko katika nchi mwetu. Lakini vile naomba niwatake wataalamu wetu wa wizara na FCC, hakikisheni kwamba kongamano hili linaloendelea hapa, yale yote yatakayojadiliwa ambayo yanataka mchakato wa kiwizara, naomba niyapate ndani ya wiki 14, ndani ya siku 14. Maana yake ni wiki mbili, kwamba leo mjadala utapoendelea, huenda kuna maoni yoyote ambayo serikali inataka ifanyie kazi. Niagize ni kwamba wataalamu wa wizara na FCC hakikisheni kwamba maoni yote yanayotoka katika mjadala huu niweze kuyapata ndani ya siku 14. Imani yangu kubwa, mkutano huu utaweza kuleta fursa kubwa mbalimbali, kwanza za uelewa wa mambo mbalimbali ya kisheria na kikanuni yanayohusu masuala ya ushindani, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaungana na wenzetu duniani katika kuadhimisha sherehe kama hizi ambazo ni muhimu sana kama Watanzania kuwa pamoja na wenzetu. Mwisho lakini sio kwa muhimu, ni waombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi kubwa tuliyokuwa nayo ni jinsi gani tunatumia fursa, na hasa ni waombe vijana wenzangu wa Kitanzania, nchi yetu inajielekeza katika uwekezaji mkubwa. Wale wataopata fursa kupata ajira katika maeneo mbalimbali, jambo la kwanza, hakikisheni mnafanya kazi kwa juhudi na maarifa na uaminifu mkubwa. Katika upande wa viwanda, upande wa private sector, wanatamani sana kupata vijana ambao wako waaminifu. Imani yangu kubwa kwa utamaduni wetu wa Tanzania, vijana wa Tanzania ni waadilifu na ni waaminifu. Wale wataopata fursa, hakikisheni tunatumia fursa vizuri kuhakikisha tunaleta trust kwa nchi yetu, kwa wale watu wataopata fursa katika maeneo haya. Lakini pia watumishi wa serikali, hakikisheni yale ambayo mnaona kwamba mnaweza kusaidia kwa haraka, uwekezaji uende kwa haraka, fanyeni hivyo kwa juhudi na maarifa. Lakini pia makampuni yetu, hakikisheni mnashindana kuzalisha bidhaa bora zinazokidhi mahitaji bila kufanya udanganyifu wa aina yoyote. Tukifanya hivyo tutapata masoko yale ya ndani na yale ya nje, na mwisho wa siku ni kwamba kukuza uchumi wa nchi yetu. Mwisho lakini si kwa muhimu, Dar es Salaam, sisi wengine tumetoka Dodoma. Alafu nikasikia pale, niliposikia Banana Zorro kwanza katupigia mwimbo wa Dodoma, nikaongea na katibu wangu akasema huyu jamaa anatupeleka kwa sababu sisi tumetoka Dodoma. Kwa hiyo anatukumbusha tumetoka Dodoma. Alafu mara ya pili ametoa wimbo wa FCC, nikamwambia sasa mbona katibu katukaribisha Dar es Salaam, piga makofi tafadhali.
Niwaombe wana Dar es Salaam, jambo la kwanza, serikali inafanya uwekezaji mkubwa katika jiji letu, ujenzi wa barabara za mwendo kasi. Lengo kubwa ni nchi jiji letu liwe smart city, ambao uwekezaji huu mkubwa hivi sasa inawezekana sasa unaleta kero katika baadhi ya maeneo upande wa foleni, lakini kubwa zaidi ni kwamba nchi lengo lake kubwa ni kufanya mapinduzi makubwa. Si muda mrefu, chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, watu wengi barani Afrika watakuja kujifunza Tanzania. Na hasa mnaelewa kwamba treni yetu ya mwendokasi na barabara za mwendokasi zitakapokamilika zitakuwa sehemu za kuvutia sana katika nchi yetu. Niwaombe wa Tanzania tulinde miundombinu yetu na tuvisifie vya kwetu, kwa sababu hiyo ni upande wa ushindani. Tukifanya hivyo tutaweza kuleta heshima kwa nchi yetu, heshima kwa watoto wetu na heshima kwa taifa letu. Baada ya machache sana ya siku ya leo, sasa naomba kusema kwamba kongamano hili la kilele cha siku ya ushindani duniani nimefungua rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki biashara zetu, ibariki ushindani wetu, mbariki rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana kunisikiliza.
Naombeni wote tusimame tafadhali. Asante sana mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Dr. Selemani Jafo Mbunge. Asante sana kwa hotuba yako ambayo pia ina maelekezo bila shaka yamechukuliwa na yatakwenda kufanyiwa kazi. Asante sana. Naomba mketi. Thank you very much. Sasa tunakushukuru kwanza Mheshimiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Tume ya Ushindani ina dhamana ya kulinda na kushajiisha ushindani wa haki katika biashara. Aidha, FCC ina jukumu la kuhakikisha kuwa soko linaendelea kubaki shindani ili walaji waweze kunufaika na uwepo wa ushindani katika soko na hivyo kushajiisha ukuaji endelevu na jumuishi wa uchumi wa taifa letu. Katika kutekeleza hilo, FCC imebeba pia jukumu la kuratibu maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani ambayo ni kumbukumbu ya uundwaji wa kanuni za Umoja wa Mataifa za kudhibiti vitendo vinavyofifisha ushindani, kwa lugha ya wenzetu Multilateral Principles to Combat Restrictive Trade Practices, kanuni ambazo zimetumiwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo, yani UNCTAD, katika kuanzisha sheria za ushindani duniani. Maadhimisho haya kilele chake kila mwaka huwa ni Disemba 5. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yanajikita katika kujibu swali la kauli mbiu kwamba ni kwa namna gani sera na sheria za ushindani zinaweza kutumika katika kupunguza kukosekana kwa usawa katika uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera na sheria za ushindani kote duniani hulenga zaidi katika kushughulikia kukosekana kwa usawa katika uchumi, ambapo sheria hizi huweka misingi inayohakikisha kuwa washindani wote wanapata fursa sawa za kushindana, kuuza bidhaa na kutoa huduma katika soko bila uwepo wa vikwazo vinavyoweza kuwatatiza washindani kuingia au kutoka katika soko na kuathiri fursa ya walaji sokoni kuchagua bidhaa na huduma shindani na zinazokidhi mahitaji na matarajio yao kwa namna mbalimbali. Kazi hizi ndio kiini cha maadhimisho haya. Mada na mjadala ambayo itajikita katika kuzungumzia mchango wa sera za ushindani katika kupunguza kukosekana kwa usawa katika uchumi. FCC kwa kupunguza uwepo wa tofauti za usawa katika maeneo yaliyoainishwa imejizatiti katika kuboresha ufanisi wa utendaji wake ili iweze kushughulikia vyema misingi ya ushindani katika soko inayolenga kuimarisha ushiriki na usawa wa fursa za ushindani kibiashara katika soko la Tanzania bara. Baada ya kukamilika kwa marekebisho ya msingi sheria ya ushindani ili kuiwezesha kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi, FCC, Mheshimiwa mgeni rasmi, imo mbioni kukamilisha taratibu za kupatiwa cheti cha ubora wa huduma, yani ISO standard 9001 2015, jambo ambalo la kujivunia sana.
Kwanza, haya ni maadhimisho ya kwanza ya Siku ya Ushindani Duniani tangu marekebisho ya sheria ya ushindani nchini yalipofanyika. Naomba kutumia fursa hii kupitia kwako kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wenzako kwa kufanikishwa kupitishwa kwa marekebisho haya na kuwa sheria, jambo ambalo litatuwezesha kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru wakuu vya elimu ya juu wa vyuo vya elimu ya juu waliowaruhusu wanafunzi wao kujumuika nasi katika maadhimisho ya Wiki ya Ushindani mpaka siku ya leo ya kilele.
Tunaamini mafunzo haya yatachangia katika kuhakikisha kuwa siku za usoni taifa letu linakuwa na wataalamu wazuri wa masuala ya ushindani kwa manufaa ya maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Nitakuwa mtovu wa fadhila, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutoa shukuru kwa namna ya kipekee kabisa kwa niaba ya uongozi wa tume wale waliotuchangia rasilimali fedha ambazo zimetuwezesha kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Kwa namna ya pekee naomba nitambue mchango tulioupata kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii NSSF chini ya uongozi wa Mkurugenzi Mkuu Bwana Masha Mshomba, pamoja vile vile na Unit Trust of Tanzania UTT AMIS ambao nao wametupa rasilimali fedha ambazo zimechangia katika kuwezesha sherehe yetu kufanyika kwa mafanikio. Tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kufanya hivyo.